Mkuu wa hifadhi hiyo Imani Kikoti akizungumza na waandishi wa habari kwenye kisiwa hicho amesema idadi ya watalii wa ndani na nje kwa sasa inafikia zaidi ya 5,000 kwa mwaka.
Idadi ya watalii imeendelea kuongezeka. Tunapokea watalii wa kigeni ambapo kwa mwaka wanafika watalii kama 2,000, lakini bado pia tunapokea watalii wa ndani wapatao kama 3,000. Kwa hiyo kwa mwaka tunapata kama watalii 5,000. Na takwimu ukiangalia kwa miaka kadhaa iliyopita, takwimu za watalii zimeendelea kuongezeka na hicho ni kiashiria kizuri. Mwamko wa watalii wa ndani ni mkubwa sana.
Katika hatua nyingine, Kikoti amesema hifadhi hiyo ina maajabu ya kipekee ikiwemo fukwe za mazalia ya samaki zenye urefu wa kilomita 150.
Kwa hiyo tuna fukwe zenye urefu wa kilomita 150. Na hayo yote ni mazalia ya samaki, kwa maana ya kwamba tabia za mazalia ya samaki, cha kwanza lazima kuwe na maji ya utulivu. Lakini cha pili lazima kuwe na kina kifupi cha maji. Samaki walio wengi wanapenda kuzaliana kwenye maji yenye kina cha kuanzia 0.5 mita mpaka around mita 10.
Kwa hiyo tunafanya mbinu mbalimbali kulinda maliasili za hifadhi hii, yakiwepo mazalia ya samaki, ikiwemo kutumia askari kupatrol au kufanya doria kwenye maji, pia maeneo ya nchi kavu ya kisiwani.
Baadhi ya watalii waliotembelea hifadhi hiyo wameelezea upekee wake.
Kikubwa kilichotuvutia ni utalii wa wanyama uliopo na wa maji pia.
Kutoka Rubondo wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadik.